Mambo kadha kadha kuhusiana na yaliyojiri hapo jana pamoja na weekend nzima. Lakini vile vile tutakuwa na Jahara sehemu ya pili ambapo tutakuwa naye mgeni wetu Zaida Mgala ambaye ni meneja uwezo kutoka Twaweza, taasisi ambayo inajihusisha na kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na masuala mbalimbali ya huduma za kijamii kama vile elimu, afya, maji na mengineyo. Tutakachozungumza naye hapa ni kuhusiana na matokeo ya kidato cha sita, hasa shule kongwe za serikali ambazo zinaonekana zimeporomoka sana. Utakumbuka kwamba shule kama Azania, Iyunga zimekuwa na matokeo mabaya safari hii. Nini ambacho kimesababisha hivyo na kitu gani kifanyike ili kuweza kuzirejesha? Tutazungumza hapa na Zaida Mgala. Hapo haitakuwa mwisho, bali baadaye hapo tutakuletea sehemu ya kimataifa ambapo tutakujuza yaliyojiri katika nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribisha sasa moja kwa moja katika sehemu ya yasemavyo magazeti, ambapo nikusomee tu kwa muktasari yale ambayo yameandikwa na magazeti mbalimbali hapa nchini. Nikujuze magazeti ambayo ninayo hapa hivi sasa ni pamoja na gazeti la Mwananchi, gazeti Nipashe, gazeti Raia Tanzania, bila kusahau gazeti Tanzania Daima sauti ya watu, gazeti Jambo Leo sauti ya jamii, gazeti The Citizen, bila kusahau gazeti la Mwana Spoti ambalo lenyewe huandika habari za michezo na burudani. Nifungue sehemu hii kwa gazeti hili la Mwananchi ambalo lenyewe linaandika katika ukurasa wake wa kwanza, IGP asema tutamshtaki Seif kwa uchochezi, asema vikao vyake vinasababisha mashamba kufyekwa. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza, ikiwa ni habari inayoongoza ukurasa huu wa kwanza. Lakini ukurasa wa pili, sanjari na habari hiyo, kuna habari inayosema wakurugenzi wa Magufuli wapingwa NEC, wakati CCM yasema ni muhimu JPM kuwa mwenyekiti. Lakini habari nyingine ikisema CCM Ilala sasa yamtaja mchawi uchaguzi mkuu, mwili wakatwa kichwa watelekezwa Muleba. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza, huku habari nyingine ikisema aliyefaulu masomo ya sayansi atoa siri ya mafanikio, wakati biashara ya binadamu hatari kuliko ya dawa za kulevya. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza hapa. Lakini nikijaribu kufungua kwa uchache katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi, nakutana na habari inayosema CCM ni muhimu JPM kuwa mwenyekiti. Katika kipindi cha kuelekea mkutano mkuu maalum wa CCM kuliibuka minong'ono kuwa chama hicho kilikuwa mbioni kubadilisha utaratibu wa sasa ambao unampa mwanachama anayefanikiwa kushinda urais nafasi ya kuwa mwenyekiti. Hayo yanaweza kuwa ni majungu ya kuelekea kwenye kikao hicho cha juu cha maamuzi, lakini ukweli ni kwamba mfumo huo una faida nyingi kuliko hasara, makada wa chama hicho wameliambia gazeti hili la Mwananchi. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili katika habari ambayo imepewa kichwa cha habari kinachosema CCM yasema ni muhimu JPM kuwa mwenyekiti. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili nakutana na habari ambayo ni mwendelezo huu umetoka ukurasa wa kwanza ikisema IGP yasema tutamshtaki Seif kwa uchochezi. Wakurugenzi wa JPM wapingwa neki. Ni habari ambayo inaandikwa ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Nikiangalia hapa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili naona kuna habari picha ambayo inaonyesha waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima wakipeperusha bendera nje ya kanisa hilo wakati wa ibada ya hapo jana. Ni habari picha ambayo inaonekana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. Naliweka kando sasa gazeti la Mwananchi na nishike mkononi mwangu gazeti la Nipashe ambalo lenyewe linaongozwa na habari iliyopewa kichwa cha habari kinachosema Malecela afunguka Magufuli kupewa chama, amwaga watu wenye hofu, asema vijana ndiyo wenye sifa ya kuendana na kasi ya Magufuli na atasuzika hilo likizingatiwa na chama kitakuwa imara. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Barabara za mwendokasi sasa kujengwa mpaka wilaya ya Mkuranga. Gwajima aibuka azungumzia sakata lake kanisani. Lakini kuna habari nyingine ikisema IGP asema Maalim Seif ndiyo anachochea vurugu Zanzibar. Hii habari inapatikana kwa undani ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine ikisema mapya yatajwa mauaji Tanga. Vibaka wa alfajiri wawaliza Mbeya.
Hilo ndivyo linavyoandika gazeti la Nipashe katika ukurasa wake huu wa kwanza. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna mwendelezo wa habari iliyoandikwa ukurasa wa kwanza ikisema Malecela afunguka Magufuli kukabidhiwa kofia ya chama. Wakati ukurasa wa tatu kuna habari iliyoandikwa ikisema IGP asema Maalim Seif anachochea vurugu Zanzibar. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector Jenerali Ernest Mangu amemtuhumu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad kuwa ndiyo anachochea vurugu. Akizungumza alipokuwa akihojiwa na kituo kimoja cha televisheni jana, IGP Mangu alisema jalada la tuhuma dhidi ya Maalim Seif liko tayari kwa mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar, yani DPP. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa tatu. Lakini nikiliweka kando sasa gazeti la Nipashe, nishike mkononi mwangu gazeti la Raia Tanzania ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema wanne watajwa kumrithi Kinana. Wapo pia Dr. Pindi Chana, lakini pia Mkuchika Sita, Mwanri Bulembo pamoja na Polepole. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti la Raia Tanzania. Wakati kuna habari nyingine ikisema Chenge akaidi agizo la polisi. Haya ni kukuza ubunifu au ni umbumbumbu, linauliza hivyo gazeti la Raia Tanzania. Ukurasa wa pili kuna habari inayosema serikali ya mwagia sifa Huawei, Nzoa afarijika kupewa nishani, Bavicha mko wapi, linauliza gazeti la Raia Tanzania katika ukurasa wake wa tatu. Tusime yapeleka wengi mlimani. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili katika ukurasa wake wa pili na wa tatu. Na hivyo ndivyo ninavyopata fursa ya kuliweka kando gazeti la Raia Tanzania. Nishike mkono wangu sasa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza linaandika JPM kugharimu bilioni 4 Dodoma. Maalim Seif kitanzini, IGP Mangu asema wamejiandaa kumkamata na kumfikisha kortini. Sumaye asema uongozi wa bunge ni shida. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti la Tanzania Daima ukurasa wake wa kwanza. Ukurasa wa pili kuna habari inayosema watatu wafa ajalini, wakati mwendelezo wa habari uliotoka ukurasa wa kwanza unaendelea hapa ukurasa wa tatu ikisema JPM kugharimu bilioni 4. Majaliwa asema serikali haijabadili msimamo ufutwaji tozo. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa pili na wa tatu. Gazeti Jambo Leo nikiwa nalishika mkononi mwangu sasa lina habari inayosema IGP asema dawa ya Maalim Seif iko jikoni, asema polisi haitakoma kuwasaka na kuwakamata wanaovuruga amani. Watoto 20 hubakwa na kulawitiwa kila siku. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili katika ukurasa wake wa kwanza, huku sanjari na habari hiyo kukiwa kuna habari inayosema usiolijua kuhusu mpango wa Amboni. Haya, hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili ukurasa wake wa mwanzo, lakini ukurasa wa ndani kuna habari inayosema watoto 20 hubakwa na kulawitiwa kila siku, Nelson Mandela akumbukwa. Na nikiangalia katika ukurasa wa tatu kuna habari inayosema askofu alia taasisi za dini kunyimwa msamaha wa kodi. Waziri mkuu apiga marufuku viberiti shule za bweni. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili la Jambo Leo katika ukurasa wake wa pili na wa tatu. Gazeti The Citizen katika ukurasa wake wa kwanza lenyewe laandika JPM asema tuna ushahidi wa kumfilisi na kumshtaki Maalim Seif. Lakini vile vile wataalamu wa afya wahofisha kuhusiana na vimelea vinavyopinga dawa au vinavyokinza dawa. Lakini ukurasa wa ndani wa gazeti hili, Jafo ahidi kulinda fedha kwa ajili ya vijiji. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Citizen kwa upande wa kurasa zake za ndani. IGP asema tunaweza kumfilisi na kumshtaki Seif. Ni mwendelezo huo wa habari iliyotoka ukurasa wa kwanza ikiendelea hapa katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la The Citizen. Nishike mkono mwangu sasa gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe huandika habari za michezo na burudani. Nikianza ukurasa huu wa kwanza, habari kubwa ikisema Simba ya Omog kanyaga twende, huku habari nyingine ikisema Wagana waondoka na ngoma, Simba yapewa 5. Mourinho ndo kashaanza, Mahrez agoma. Wakati ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kukiwa kuna habari inayosema Ni noma, Neymar ampigia saluti Ronaldo, afanya utabiri. Katika habari nyingine ikisema katika ukurasa wa ndani, nikiangalia naona kuna habari picha ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo zilienda tuzo ambazo zilitolewa hapo jana kwa ajili ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliomalizika. Lakini vile vile Mariah Carey hataki ustaa kwa wanawe. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti la Mwanaspoti kwa upande wa michezo na burudani nikifungua nalo. Lakini gazeti la The Citizen lenyewe laandika golikipa Mhispania afuzu Azam, lakini vile vile kukiwa kuna habari inayosema Arjen Robben nje kwa wiki 6 baada ya majeraha mapya. TPDF yaenda kileleni kwa pointi 4. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Citizen kwa upande wa habari za michezo na burudani. Lakini ukurasa huu wa 39 kuna habari ambayo ni mwendelezo ikisema TPDF yapanda kileleni kwa pointi 4, ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Citizen. Lakini nikileka kando sasa gazeti la The Citizen, nishike mkono mwangu gazeti la Jambo Leo kwa upande wa michezo na burudani. Pluijm asema striker wameniangusha. Mavugo aiweka njia panda Simba Sports Club. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili kwa upande wa michezo na burudani. Kurasa wa ndani kuna habari inayosema nyota ligi kuu wachemka Ndondo Cup, ligi daraja la tatu Kino kuanza Alhamisi. Mwasonga Sports Club wagumu fainali Jumapili. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili kwa upande wa michezo na burudani. Tanzania Daima upande wa michezo laandika Yanga ya mchefua Pluijm, Azam FC yabadili gia angani, Manara atimkia India na amshukuru Waziri Nchemba. Nikiangalia kurasa za ndani kwa upande wa michezo na burudani, naibu waziri ahidi ujenzi wa viwanja. Wakati kwa upande wa kimataifa kuna habari inasema Luke Shaw amdatisha Mourinho, Conte asema Cuadrado anabaki Chelsea. Kwa upande wa michezo na burudani, nikileka kando sasa gazeti la Tanzania Daima, nishike mkononi mwangu gazeti la Sport ambalo lenyewe lina habari inayosema Mourinho kuwatajirisha wachezaji kamali. Kocha Azam aanza kutoa dozi, beki Nigeria atua kujaribiwa. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili la Raia Tanzania kwa upande wa michezo. Shevchenko apata kibarua Ukraine. Ndivyo ninavyomalizana nalo gazeti hili la Raia Tanzania kwa upande wa michezo. Nipashe kwa upande wa michezo lenyewe laandika Pluijm asema tutakomaa hadi mechi ya mwisho. Inawezekana kushinda ugenini na kusonga mbele katika mashindano hayo ya kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Msimbazi waamua kumpotezea Laudit Mavugo, lakini vile vile ni noma ya Lulu ya waumbua wanawake. Lakini nikiangalia ndani hapa kuna habari inayosema Yanga imetusafishia njia Afrika, asema ulimwengu. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Nipashe kwa upande wa michezo na burudani. Kwa upande wa michezo, Mwananchi nikihitimisha nalo lenyewe kwa upande wa michezo laandika Yanga ya ngojea miujiza ya 2012, uongozi kocha Simba kila mwaka kivyake, kila mmoja kivyake, kumradhi. Lakini vile vile nikiangalia ndani hapa kwa upande wa michezo laandika Kenya na Rwanda za tamba tuzo za ZIF 2016. Gomes yataka kuiondoa misosi kwa rufaa. Nikitimisha na gazeti hili la Mwananchi kwa upande wa yasemavyo magazeti, nikujuze kwa ufupi magazeti ambayo nilikuwa nayo hapa ni pamoja na gazeti la Mwananchi, gazeti Nipashe, gazeti Raia Tanzania, gazeti Tanzania Daima sauti ya watu, gazeti Jambo Leo sauti ya jamii na gazeti la The Citizen, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe huandika habari za michezo na burudani. Hivi ndivyo tunavyohitimisha yasemavyo magazeti katika sehemu hii ya kwanza ya Mlimani Leo, lakini nikusihi usiondoke, kwani hapo baadaye tutakuja hapa kwa ajili ya Jahara sehemu ya kwanza tukiwa na Shtindi Venance ambaye tutazungumza naye kuhusiana na masuala ya fedha za kujikimu pamoja na fedha za mafunzo kwa vitendo ama field kwa wanafunzi wa chuo kikuu wanaonufaika na bodi ya mikopo. Jina langu ni Ramadhan Ngode, tafadhali tuendelee kuwa wote katika Mlimani Leo.